Mwenye huruma na sisi kuliko mtume aliyoumbwa akiambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnak, hatujakutuma wewe illa rahmatan lilalamin, illa ni rehema kwa waumini. Kwa hivyo hakuna anayetuhurumia zaidi ya nani? Bali si kwa waumini, lilalamin, kwa viumbe vyote. Mtume alikuwa akihurumia mpaka ndege, akihurumia mpaka wanyama, akihurumia mpaka watoto, akihurumia kila mtu. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akaja ndege kijuni, wale ndege wadogo hawa, sijui mwaitaje Sheikh, ndege wadogo hawa kama hao tunasikia na eh? Ah, vitorondo eh? Akaja mmoja chiti chiti mbele ya Mtume, piga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabadilika uso wake, akawa uso mwekundu, amekasirika. Akasema, nani alichukua vifaranga vya huyu ndege? Kuna sahaba akasema, ni mimi ya Rasulullah. Kwa nini? Asema, mtoto wangu apenda sana kucheza na ndege, nimechukua kwenda kumpelekea mtoto wangu, wakiwa wakubwa atakuwa akicheza. Ambia haraka waregeshe. Angalia, Mtume amekasirika kwa kudhulumiwa nani? Ndege. Alivyokuwa na huruma, yani ule ndege anavyosikitika, anavyolia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekuwa amekasirika. Nani amemfanyia huyu mpaka akampa maumivu kiasi hiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma zake zilikuwa zaidi hata kwa watoto wadogo. Mtume amewahi kukatisha swala kwa ajili ya mtoto. Swala anaswalisha, asoma sura, mara kuna mama na yeye yuwaswali nyuma, amemweka amemlaza mtoto wake mchanga chini, yeye yuwaswali. Yule mtoto akaanza kulia. Mtume aendelea kuswali, kusoma Qur'ani katika swala, akafupisha, karukuu, akasujudu, akamaliza swala, akafupisha. Akaulizwa, mbona ya Rasulullah umefupisha swala na ulikuwa hujakamilisha kisomo? Akasema, kwa kilio cha mtoto, najua kile kilio cha mtoto mchanga kinamuumiza mama zaidi. Kwa hivyo sikutaka mama aumie kwa ajili ya kumsikitikia nani? Mtoto. Hii ndiyo huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anayetuhurumia kiasi hiki, wadhania kuna jambo litakuwa lina kheri aache kutueleza? La, hawezi. Chochote ambacho kitakuwa kinakupa thawabu wewe na hasanat, lazima amekifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio utakuta masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakudharau lolote walilofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanajua ndiye mpenzi wao, ndiye anayewahurumia zaidi, hakuna mfano wake.